Pigwa haraka. Naam, halo, kwa majina ni GEOFFREY MOSIRIA, katibu. Okay, ni wrong number. Haya basi, kata simu. Ipi inapigwa? Halo. Kwa majina ni Geoffrey Huyu ashakata bana. Ipi inapigwa? Halo. Wala hasha, uongei na Joyce, uongei na Joyce. Huyu nani bana? Halo. Hapana, hapa si redioni bana, hapa si Patanisho wewe Mluya, kata simu. Naam, kwa majina ni GEOFFREY MOSIRIA, katibu mkuu wa mazingira eneo gatuzi.
Ah, cut, cut, cut.
Yes.
Ushirikisho na huduma kwa wananchi.
Ushirikina.
Ushirikisho.
Oh, katibu mkuu wa ushirikina na wa ndoa ama nini?
Ushirikisho na huduma kwa wananchi.
Naam, hiyo nimeshika sasa. Naam, kwa majina ni GEOFFREY MOSIRIA, katibu mkuu wa mazingira wa ushirikina na ndoa.
Ushirikisho na
Ai.
Wacha nilie kwanza. Ui! Ui! Ai! Ai!
Nipige simu.
Sasa mtoto wako basi, siupatie basumbo basi simu niongee nayo.
Naam, samani kijana. Naam, kwa majina ni unanijua?
Nakujua.
Naam, okay, sasa nilikuwa nauliza umeshindaje? Oh, pole sana Manchester. Umeshindwaje basi?
Mimi nimeshindwa poa.
Umeshindwa poa. Nilikuwa nauliza hii department kwani watu hawakunywi hata chai bana?
Hapa chai unajibebea.
Eh. Naam.
Alafu meal ni moja per day.
Mili ni moja per day bana, si kama nilivyokuwa nimezoea kwa ile ingine. Na nauliza kwamba mbona hakuna picha ya mtukutu Lais hapa hivi?
Kwa ndani ya kofia ni ya nani?
Hii kofia si ni ya Kaongo.
Basi ikiwa hapo hivyo inawakilisha vizuri.
Naam.
Unaacha kunisumbua, niko na wananchi wa kuattend hapa hivi.
Jamani bana. Naam, acha. Ah, wewe bana, wewe naongea na simu na unafanya makelele bana.
Ateke.
Unachafua mazingira.
Ati?
Hiyo ni noise pollution. Zima hizo vitu zako unaongea na simu.
We bwana, kwani pia ulan watu wa mwisho kunyamazisha nini ulifanyiwa?
Hmm? Naam, nakumbuka last scene yangu ilikuwa pale Kiambu Road nikijaribu kunyamazisha klabu fulani mashuhuri sana.
Na mimi unaninyamazisha hapa na umenipata hapa.
Ah, pole pole, sina ubaya. Nasikia kwamba tunahamishwa kutoka kwa hiyo ofisi tupelekwe ofisi nyingine. Unajua ofisi niliyokuwa walinitoa bila caution na wamenileta hapa napata kiti pia haina caution jamani.
Sasa kitu utafanya, uta take precaution.
Naam.
Juu nimesikia kwa parking ndio wanatundia tent. Tutakuwa tunafanyia kazi huko nje kwa hema.
Ah, nifanye kazi kwa hema bana kwa bana.
Yeah, bosi ni ana we, alafu pia hii kesho ukikuja nao umeambiwa usiingie hapa kwa gate.
Mbona?
Reflect hapa ni za orange.
Ni za orange?
Yeah.
Ah, kwani ni ODM bana, acha ufala bana.
Pale pale kwa hema utahema.
Ah.
Pale ni kazi.
God have mercy upon us.
Kwa majina ni GEOFFREY MOSIRIA, katibu mkuu wa mazingira gatuzi la Nairobi.
Mkubwa, ulitolewa kwa katibu mkuu wa mazingira ya Nairobi kwa ofisi.
Eh? Niko kwa ofisi. Kwa wale ambao mnanitizama, majina ni GEOFFREY MOSIRIA, katibu mkuu wa gatuzi. Eh?
Pigwa haraka. Naam, halo, kwa majina ni GEOFFREY MOSIRIA, katibu. Okay, ni wrong number. Haya basi, kata simu. Ipi inapigwa? Halo. Kwa majina ni Geoffrey Huyu ashakata bana. Ipi inapigwa? Halo. Wala hasha, uongei na Joyce, uongei na Joyce. Huyu nani bana? Halo. Hapana, hapa si redioni bana, hapa si Patanisho wewe Mluya, kata simu. Naam, kwa majina ni GEOFFREY MOSIRIA, katibu mkuu wa mazingira eneo gatuzi.
Ah, cut, cut, cut.
Yes.
Ushirikisho na huduma kwa wananchi.
Ushirikina.
Ushirikisho.
Oh, katibu mkuu wa ushirikina na wa ndoa ama nini?
Ushirikisho na huduma kwa wananchi.
Naam, hiyo nimeshika sasa. Naam, kwa majina ni GEOFFREY MOSIRIA, katibu mkuu wa mazingira wa ushirikina na ndoa.
Ushirikisho na
Ai.
Wacha nilie kwanza. Ui! Ui! Ai! Ai!
Nipige simu.
sasa mtoto wako basi, siupatie basumbo basi simu niongee nayo.
Naam, samani kijana. Naam, kwa majina ni unanijua?
Nakujua.
Naam, okay, sasa nilikuwa nauliza umeshindaje? Oh, pole sana Manchester. Umeshindwaje basi?
Mimi nimeshindwa poa.
Umeshindwa poa. Nilikuwa nauliza hii department kwani watu hawakunywi hata chai bana?
Hapa chai unajibebea.
Eh. Naam.
Alafu meal ni moja per day.
Mili ni moja per day bana, si kama nilivyokuwa nimezoea kwa ile ingine. Na nauliza kwamba mbona hakuna picha ya mtukutu Lais hapa hivi?
Kwa ndani ya kofia ni ya nani?
Hii kofia si ni ya Kaongo.
Basi ikiwa hapo hivyo inawakilisha vizuri.
Naam.
Unaacha kunisumbua, niko na wananchi wa kuattend hapa hivi.
Jamani bana. Naam, acha. Ah, wewe bana, wewe naongea na simu na unafanya makelele bana.
Ateke.
Unachafua mazingira.
Ati?
Hiyo ni noise pollution. Zima hizo vitu zako unaongea na simu.
We bwana, kwani pia ulan watu wa mwisho kunyamazisha nini ulifanyiwa?
Hmm? Naam, nakumbuka last scene yangu ilikuwa pale Kiambu Road nikijaribu kunyamazisha klabu fulani mashuhuri sana.
Na mimi unaninyamazisha hapa na umenipata hapa.
Ah, pole pole, sina ubaya. Nasikia kwamba tunahamishwa kutoka kwa hiyo ofisi tupelekwe ofisi nyingine. Unajua ofisi niliyokuwa walinitoa bila caution na wamenileta hapa napata kiti pia haina caution jamani.
Sasa kitu utafanya, uta take precaution.
Naam.
Juu nimesikia kwa parking ndio wanatundia tent. Tutakuwa tunafanyia kazi huko nje kwa hema.
Ah, nifanye kazi kwa hema bana kwa bana. Ah.
Yeah, bosi ni ana we, alafu pia hii kesho ukikuja nao umeambiwa usiingie hapa kwa gate.
Mbona?
Reflect hapa ni za orange.
Ni za orange?
Yeah.
Ah, kwani ni ODM bana, acha ufala bana.
Pale pale kwa hema utahema.
Ah.
Pale ni kazi.
Halo? Yes. Kwa majina naitwa GEOFFREY MOSIRIA, katibu mkuu wa ushirikisho na huduma kwa wananchi. Naomba niweze kusaidia ndugu yangu. Unasema kuna watu wanakupigia kelele? Aha. Tutatuma maafisa wetu wa mazingira waweze kuchukua hatua, na mimi pia nitakuja hapo mtaani niweze kufuatilia kwamba hatua imechukuliwa. Halo. Yes, kwa majina naitwa GEOFFREY MOSIRIA, katibu mkuu wa mazingira gatuzi la Hey, ni katibu wa huduma. Sorry, kwa majina naitwa GEOFFREY MOSIRIA, katibu mkuu wa ushirikisho na huduma kwa wananchi.
Umesikia hiyo? Umeona wapi?
Burudani, burudani.
Have mercy upon us.
Twende burudani sasa. Noise pollution. Noise pollution. Noise pollution.
Tafute suluhu. Sasa naja sasa hivi.
Thank you. Thank you so much.
Director.
From that.
This is called Queen Of course. This is Lilian Afunga, Secretary to Chief. Nabozas as our trainer in communication because she her field is communication.
So she will take she'll be your secretary.
Oh, yeah.
Unless you want to come here.
So this is the back office. They handle bulk billing. This is Morris.
Morris.
He handles things for. Tell him what to do. Tell the chief what to handle.
I handle advertising. I'm an advertising department. So here, normally when
Yes, tell the chief what to do.
Yes.
So this is our IT guy, he's called Alfred. So when there is a problem with the IT, anything in the system, he's just here.
Oh, ndio wanaanza IT issue.
Yeah, but this one are handling, she's him specifically, but these two are handling the business permit system. Maina Gakuru is Mr. Muchiri. They are the ones handling.
Hao wote ni ICT.
Hawa ni
ICT.
ICT.
This school for license.
License.
UBP.
Ndio mnaguide wateja vile wana apply. Ama mnawasaidia kutengeneza?
How to apply.
How to apply. You guide them. Okay. Na mtu akiwa kuna license fake huko nje?
We have released 20 people. Chief Cyrus released 20 people to go and authenticate the licenses. Yeah, so the team has already gone. Probably gone. Yeah, they have gone.
So watu waweze kulipia license wasideny wananchi wa Nairobi.